Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa taslim, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena kwenye kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kimebeba unwani fi mithli hadha al-yawm. Kipindi hichi mimi ndugu yako msimulizi ni Sheikh Salim Qasim Qahtani, nikiwa kinarushwa kipindi hichi kwa kupitia channel yako ya Kishki TV, na leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia kipindi ambacho kipo hewani fi mithli hadha al-yawm. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi cha fi mithli hadha al-yawm ni kipindi ambacho kitakuwa kinakuletea matukio ambayo yalitokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tulivyoanza mwezi mosi na leo tukiwa mwezi pili, tutazungumzia matukio ambayo kila siku tutakutajia tukio ambalo linalingana na ile siku. Na leo biidhnillah tuna idadi ya matukio tutayapita juu juu, lakini tukio la mwanzo khuruju li fathi Makkah. Tukio la mwanzo ni Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, ndiyo siku ya mwanzo alipoanza safari ya kutoka Madina kuelekea Makkah. Fi mithli hadha al-yawm min shahr Ramadhan al-mubarak kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li fathi Makkah huwa wa ashabuhu al-kiram. Siku kama ya leo. Pamoja kuna baadhi yao wanasema siku ya mwezi 12 ndio Mtume Mwenyezi Mungu alitoka Madina kuelekea Makkah. Lakini kuna waliosema ni kuanzia mwezi pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mwezi pili Mtume Mwenyezi Mungu alitoka Madina akielekea Makkah kwenda kufanya fathi ambayo ilikuwa ni mwaka wa 8. Siku kama ya leo ndiyo shuru bibinai Madinatul Qairawan. Siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo ulianza kujengwa mji wa Qairawan biishrafi Fatiha, ambaye ilikuwa ane injinia anayefuatilia au anetazamia au anayesimamia kujengwa huu mji ni Uqba bin Nafi radhiyallahu anhu, sahabi huyo. Wal Qayrawani kalimata muarraba, na Qairawan nasema ni neno ambalo si la Kiarabu isipokuwa limetengenezwa likawa la Kiarabu. Karawan bilugha alfarisia wa maana mawdhi'u nuzul. Karawan wanasema ni eneo la kufikia au eneo la mafikio. Kwa leo ukajengwa huo mji ukaitwa Madinatu Al-Qairawan, ambao ni mashuhuri, ilijengwa fi tarikhi yaalamu, ni ishara ya historia ya wanawazuoni na fiqh, na ambaye anayetangulizwa ni Abdullah ibn Abi Al-Quraiwani sahibu risala al-fiqhiyya. Kwa hiyo ukajengwa huo mji katika kipindi cha sahabi huyo Uqba ibn Nafi. Haya ni katika baadhi ya matukio. Tukio la pili lilitokea katika mwezi pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukio la tatu ni ahdathu Asqalan, Gaza. Katika baadhi ya matukio ambayo yalitokea katika mwezi pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukio la Gaza au eneo linaloitwa Asqalani, ambao wametokea baadhi ya wanawachuoni, mji wa wanawachuoni wakubwa Asqalani, kama anavyotajwa Ibn Hajar al-Asqalani, atokea eneo la Palestina. Fi mithli hadha al-yawm ghadara as-Sultan Salahuddin al-Ayyubi, aliondoka Salahuddin Ayyubi Madina ta Asqalan, ndio aliondoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi pili. Wadhalika baada an akhla kulla sukana min al-arab, baada ya kuwatoa wote ambao wanaoishi pale katika Waarabu, alafu akahafanya akavunja vunja ule mji. Wadhalika khashyata an yastawla alayhi asalibiyun, na ilikuwa ni kuogopea kwamba wasije wakaja wale ambao tutazungumzia vita vya msalaba wakaja wakanufaika na vile vilivyokuwa pale na kuteka watu wa pale. Kwa hiyo akawaondosha pale. Wayajalu wasila li akhdhi baiti al-Maqdis. Waqila albad fi takhrib almadina, qala Salahuddin al-Ayyubi qawlatahu almashhura, asema alipoanza kuondoka na kuvunja yale maeneo alisema neno yake mashuhuri, wallahi la mautu jamiu auladi ahwanu alayya min takhribi hajaran wahid minha, asema wallahi kufa wanangu wote Jambo hilo ni jepesi kuliko kuvunja jiwe moja katika Baitul Maqdis. Katika baadhi ya matukio katika mwezi kama huu wa Ramadhani, mwezi pili, kulitokea tukio kubwa sana ambalo linahesabika ni fi mithli hadha al-yawm min Ramadhan uqida ittihad al-jamiat at-tullabiyya al-islamiyya fi Britania. Siku kama ya leo katika nchi ya Britania ambayo ilikuwa ni mwaka 1402 Hijiria, ndiyo ilianzishwa ule umoja wa wanafunzi Britania. Kwa leo kaanzishwa umoja wa wanafunzi wa Kiislamu, wa huwa min akbari almunadhamati at-tullabiyya, inahesabika ndiyo munadhama mkubwa wa wanafunzi duniani, min akbar almunadhamati at-tullabiyya bil alam. Mu'tamar at-tasi ashara tahta shi'ar at-tarbiya kawasila al-i'dad ad-du'at. Na mkutano wao wa mwanzo waliofanya wanafunzi hao kwamba malezi ndiyo njia nzuri ya kuandaa walinganiaji, malezi bora ndiyo njia nzuri ya kuandaa walinganiaji. Hawa ni wanafunzi wa Kiislamu waliokuwepo kule, wakaona changamoto mbalimbali, wakaanzisha umoja wa wanafunzi. Na hii takriban kuna baadhi ya watu wanakataa hivi hii umoja wa wanafunzi, wanasema sijui ni katika vyama, wanasema sijui ni vitu gani, lakini kiukweli tunapokuwa tumekutana sehemu moja, wakati mwingine tunataka tuwe na nguvu moja. Kuna haja ya kuweka umoja wa wanafunzi wa kuweza kutengeneza mambo yetu kwa pamoja, na huu munadhama umefanya mambo makubwa sana. Lakini katika baadhi ya matukio ya siku kama ya leo, kipindi kinanikimbia sana ndugu yangu mtazamaji, suqut wa daula al-Umawiya. Siku kama ya leo ndio dola ya Umawiya ambayo iliweza kuanguka, daula ambayo ilikuwa inahesabika ndani yake kuna nchi karibu 60, yani maana ni nchi nyingi sana zilikuwa katika dola moja. Hatuzungumzi Tanzania, Kenya, hizo zote kila sehemu ni nchi la naitegemea. Tunazungumzia dola ya Kiislamu, chini yake kipindi hicho kulikuwa na nchi karibu 60 zipo katika daula al-Islamia. Kwa ile suqut ad-daula al-Umawiya wa qiyamu ad-daula al-Abbasiyya. Siku kama ya leo mwezi pili ndiyo daula al-Umawiya ilimalizika, ikaanza daula nyingine, ikaanza tutasema utawala mwingine, utawala wa Bani Umayya wa Kiislamu ule ukaanguka, ukasimama utawala mwingine unaitwa Abbasia. Hadatha fi mithli hadha al-yawm min shahr Ramadhan al-mubarak, ilikuwa ni mwaka 132. Almuwafiq istawla Abdullah Abu al-Abbas ala Dimishq, bimaanake alikuja akatawala katika nchi ya Dimishq ambayo ni Sham, maeneo ya Sham hayo. Baada amal mudhin istamarra iddat sanawat, baada ya kufanya mikakati ambayo ilichukua muda mrefu sana. Wa baada khuruji akhir hulafa al-umawiyin mina, na baada kutoka mtawala wa mwisho kabisa wa daula ya Umawiya. Wabidhalika saqata ad-dawla al-umawiyya allati imtaddat limudda, yani ile daula Umawiya ilichukua karibu miaka 90 ama takriban. Waqamat ad-dawla al-abbasiyya, na ikasimama daula Abbasiya ambayo hiya daula al-arabia al-islamia ambayo thania baada al-umawiyya, ndio daula ya pili baada ya daula ya Kiislamu allati hakamat al-alam al-islami, iliweza kuhukumu katika ulimwengu wa Kiislamu. Ndugu yangu mtazamaji, haya ndio katika baadhi ya matukio ambayo tumeweza kuyatoa katika siku yetu ya leo, kuweza kukutajia baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yamechukua nafasi kubwa sana. Lakini katika tukio ambalo limechukua nafasi kubwa sana katika kipindi chetu cha leo ni tukio la vijana ambao walikuwa katika nchi ya Britania walipoanzisha umoja wao, umoja mkubwa ambao umefanya matukio makubwa. Mojawapo ilikuwa mkutano wao wa mwanzo uliofanyika ulikuwa na unwani at-tarbiya wasilatul idadi duat, malezi bora ndiyo njia nzuri ya kulea walinganiaji, at-tarbiya kawasila al-idadi ad-duat. Lakini vile vile katika baadhi ya matukio ni tukio la Abu Salahuddin Ayubi kuweza kuwatoa Waislamu katika eneo ambalo aliona limekaa hatarini kuweza kulihifadhi, akawatoa ili na vile vile akavunja miundombinu wasije ikaja ikatumika kwa ajili ya kuwadhuru Waislamu waliokuwa eneo la karibu pale. Lakini vile vile tukazungumzia ndio Kipindi ambacho Mtume wa Mwenyezi Mungu siku kama ya leo alitoka kutoka Madina kuelekea Makka, ilikuwa ni mwaka wa 8 kwa ajili ya kwenda kufanya ufunguzi. Lakini siku kama ya leo pia ndio iliasisiwa Madina al-Qairawan na Uqba bin Nafi ambaye ni sahabi aliyefungua eneo hili. Ndugu yangu mtazamaji, mimi ndugu yako msimulizi wa kipindi ambacho kinasema kwamba siku kama ya leo Sheikh Salim Qasim Qahtani, ikiwa katika kipindi kinaruka katika chaneli yetu pendwa Kishki TV. Nikuage nikwambia wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.